Eidul Adha imeshawadia, leo ni furaha.
Maisha ya binadamu na uhai hauwezi kuendelea kuwepo kama hakuna tofauti za kimaumbile. Mwenyezi Mungu kajalia usiku, akajalia na mchana. Lau angejalia usiku sarmadan ila yaumil qiyama au mchana sarmadan ila yaumil qiyama, maisha yangekuwa ni magumu. Binadamu bila tofauti za kimaumbile asingeweza kuendelea kuishi. Kwa hivyo kuna tofauti katika maumbile ya binadamu kwa ujumla, katika vile alivyoviumba Mwenyezi Mungu vyote kwa ujumla kuna tofauti, na hizi tofauti ni kwa ajili ya maisha kuendelea kuwepo. Lau kama aina ya vyakula ambavyo binadamu anakula ingekuwa ni aina moja tu, binadamu asingeweza kuendelea kuwepo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kaweka aina mbalimbali, anuai za vyakula. Haitoshi kula aina moja tu ya chakula ukaendelea kupata afya na kuendelea kuwa hai. Mwenyezi Mungu hakufanya aina moja tu ya matunda iwe basi ni maparachichi tu, hakuna tunda jingine. Binadamu angekosa vitu vingi sana katika mwili wake na hatimaye maisha yake yangekuwa ni ya taabu. Kwa lugha nyingine, asingeendelea kuwepo, kwa sababu machungwa yana virutubisho katika mwili wa binadamu, yana mahitajio katika mwili wa binadamu. Maparachichi, mananasi, maembe, ndizi. Mwenyezi Mungu kaweka tofauti katika matunda kwa sababu uhai wa binadamu unahitajia tofauti katika maumbile yake. Lakini anavyoipata binadamu, anavyokula binadamu, vinampa vitu tofauti, havimpi kitu cha aina moja tu. Kwa hiyo utaambiwa matunda haya yana vitamini hii, na haya yana hii, na haya yana hii, na haya yana hii. Kwa hivyo mkusanyiko wa yote ndio unaokufanya wewe upate faida, uendelee kuishi. Ile tofauti iliyomo katika matunda mbalimbali ndiyo inayomsaidia binadamu kile atakachokula apate vile vinavyohitajika vyote ili aendelee kuwepo hai. Sasa kama ni vitamini ziko aina mbalimbali, kama ni B iko B1, B2 na kuendelea. Kwa nini Mwenyezi Mungu aweke vyote hivi? Kwa sababu binadamu hahitaji kimoja, anahitaji aina mbalimbali ili aweze kuendelea kuwepo. Hata tofauti za kijiografia, hata tofauti za misimu, zote binadamu anazihitajia na viumbe vingine vinahitajia ili viendelee kuwa hai.